Nam swadakta kabisa, mwana sports mwenzangu, hali gani? Hujambo? Na nikukaribishe tuweze kuziangazia habari na taarifa mbalimbali zinazogonga vichwa vya habari za sports. Kwanza subscribe hapo, kisha uwashe alama ya kengele. Na tukianzia kunako mita ya Twiga na Jangwani kwa wananchi, klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambao mchana huu wamefanikiwa kumtambulisha Jean Othos Baleke, mshambuliaji wa kimataifa wa taifa la Kongo akitokea katika klabu ya Al Ittihad ya pale nchini Libya. Utambulisho wa Jean Othos Baleke katika kikosi cha Young Africans unakuja ni mara baada ya utambulisho wa Duke Abuya ambaye ametambulishwa asubuhi ya leo kuweza kuongeza nguvu katika kikosi hicho, lakini siku chache nyuma ameweza kumtambulisha Clatous Chota Chama, Aziz Andabwile, lakini kubwa zaidi wameweza kutangaza rasmi kuweza kuongeza kandarasi mpya na kiungo mshambuliaji Stephane Aziz Ki ya kuendelea kusalia katika klabu hiyo kwa miaka miwili ijayo. Jean Othos Baleke anajiunga na klabu ya wananchi akitokea kule Libya katika klabu ya Ittihad alikopelekwa na klabu yake inayomiliki ambayo ni Tout Puissant Englebert TP Mazembe, ambayo ilimtoa kwa mkopo katika kikosi cha Simba Sports, akitumika vyema zaidi katika kikosi hicho kabla ya kumtoa kwa mkopo tena katika kikosi cha Al Ittihad, jambo ambalo limewavutia Young Africans kutokana na kuwa na takwimu nzuri alipokuwa na kikosi cha Simba Sports Club. Jean Othos Baleke anajiunga na Young Africans kuweza kuikamilisha pacha ya ushambuliaji ambapo atakuwa akicheza dhidi ya Prince Mpumelelo Dube aliyesajiliwa akitokea katika kikosi cha Waoka Mikate wa Chamazi, yani Azam FC. Na ikumbukwe kuwa Jean Othos Baleke ni mshambuliaji hatari ambaye hahitaji nafasi nyingi kuweza kukwamisha mpira katika kamba, jambo ambalo lilimfanya kufunga goli 8 katika michezo aliyocheza kwa mzunguko wa kwanza wa ligi ya NBC kwa msimu uliopita ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini mambo yalikwenda ndivyo sivyo katika mambo ya masuala ya kifedha, hali iliyopelekea klabu inayomiliki kumtoa kwa mkopo katika kikosi cha Al Ittihad ambako ametumika katika nusu ya msimu uliotamatika. Hadi sasa taarifa za kuaminika ni kuwa Young Africans wao waliweza kuwa mstari wa mbele kuweza kuhitaji huduma ya mshambuliaji huyo, jambo ambalo lilimfanya baada ya kutamatika kwa msimu Jean Othos Baleke akafunga safari kuweza kurejea nchini Tanzania kuendelea na mazungumzo na Young Africans hadi mwisho wa yote wameweza kufikia makubaliano kati yake mchezaji pamoja na klabu inayomiliki kwa sasa TP Mazembe. Hivyo Young Africans wamekuwa wepesi kuweza kunasa saini hiyo kuongeza nguvu katika kikosi chao, ambapo eneo la juu atakuwepo ni Prince Dube pamoja na Jean Othos Baleke, lakini nyuma yake yupo Clatous Chota Chama, yupo Aziz Ki Stefano, Zouzoua Pacome Do pamoja na Maxi Mpia Nzengeli, akiwepo tena Hali ya Ucho, nyuma zaidi akiwepo Baka pamoja na Jobu Dickson, lakini pembeni yupo Boka Shadrack pamoja na Yao Kouassi Attohoula, langoni yupo Djigui Diarra, lakini katika benchi la ufundi ama katika mbao ndefu kule Mudathir Yahya Basi ya Butu Alibu Msheli, Duke Abuya yupo kule na wengine kadha wa kadha. Je, kwa usajili huu wa Jean Othos Baleke pamoja na wachezaji wengine ambao wapo katika kikosi hicho, unaiona Yanga ikiendelea kuwa tishio katika msimu wa mashindano utakaoanza hivi karibuni? Andika ujumbe katika sehemu ya comment hapo, nami nitaweza kuzingatia. Tujuze maoni yako kupitia sehemu ya ujumbe. Je, unawaona wapi Yanga katika msimu ujao mara baada ya kukamilisha sajili ya Othos Baleke ambaye anakwenda kuchukua nafasi ya Joseph Guede pale mbele, lakini vilevile Kennedy Musonda pia ambaye pengine hatakuwa sehemu ya kikosi. Tujuze unaiona wapi Yanga katika msimu ujao, watakuwa wa moto vilevile au moto utawaka zaidi kunako Champions League? Andika hapo sehemu ya ujumbe, lakini nikusii komenti na subscribe hapo. Tukutane wakati mwingine panapo majaliwa. Bye bye.